Pamoja nilisema yataanza saa 5, lakini nitaanza mapema kwa sababu nimepata emergency kidogo. Nitawahi kuanza ili niwahi kumaliza nikaende katika hiyo emergency. Mungu wetu ni mwaminifu. Ngoja wakati nasubiri watu waanze kuingia, nianze kwa maombi ili Mungu mwenyewe akapite. Baba, katika jina lako takatifu, asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante madarabasiki likoroboshanda rabasi kanda rabasiki likoroboshanda rabasi karabashanda rabasi. Tazama Bwana Mungu wa majeshi, ninakuinua, ninakurudisha sifa na utukufu. Hakuna Mungu mwingine bali ni wewe tu Ebeneza. Hakuna Mungu mwingine bali ni wewe tu Jehova. Mfalme wa amani, manda rabasiki likoroboshanda rabasi kanda rabasi karabashanda rabasi. Nisiongea kwangu bali ya kwako ya kanene, bali ya kwako Bwana ukaguse watoto wako, kafungue fahamu zao, akili zao, nafsi zao. Mungu mtakatifu ukaonekanike. Manda rabasika raboshanda rabasika rabashanda rabosi. Tazama Bwana Mungu wa majeshi, ninakuinua. Tazama Bwana Mungu wa majeshi, ninakuinua. Hakuna Mungu mwingine bali ni wewe tu Ebeneza. Hakuna Mungu mwingine bali ni wewe tu Jehova. Asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante madarakasiko robosaka rabasi mandarakasiko roboshanda rabasika rabashanda rabasi kanda rabasika rabashanda rabasika rabashanda rabosi. Bwana Mungu wa majeshi onekanika. Bwana Mungu wa majeshi onekanika. Mandarakasiko roboshanda rabasika rabashanda rabasika rabashanda rabosi kanda rabasika rabashanda rabosi. Damu ya Yesu ikamiminike, damu ya Yesu ikachuruzike, damu ya Yesu ikapite sasa. Karabasiki likoroboshanda rabasi, katika jina la Yesu, amen. Karibu dada Bridget, karibu sana. Leo ninafanya maombi yetu ya kufungua ufahamu kwa watoto wa form 4 ambao wana mitihani, sijui ni wiki hii, sijui wiki inayokuja nadhani. Kwa hiyo nitafanya maombi kwa ajili ya wanaofanya mitihani. Lakini pia hata wewe kama ufanye mitihani unaweza ukanisikiliza, utapata kitu. Mungu naye atafungua ufahamu wako. Sasa leo tutaelezea kuhusu ufahamu. Ufahamu ni nini? Naweza nikaelezea ufahamu ni nini. Nikisema mtu nikimwambia ufahamu wako uko sawa, ufahamu wako uko vizuri, ufahamu wako umechukuliwa. Ufahamu ni nini? Nikieleza neno ufahamu, unaelewaje? Ufahamu ni akili ulionayo mtu, ni akili ambayo umepewa na Mungu ama uliopewa ya kuelewa jambo fulani au mambo fulani. Ni akili ambayo umepewa na Mungu juu ya kuelewa jambo fulani au kitu fulani. Bila kuelewa au kutambua lile jambo fulani, ina maana bado ufahamu wako hujakaa sawa. Unaweza ukakuta mtu ana akili darasani, lakini mitihani inapokuja anaanza mitihani hafaulu, anakuwa ametekwa ule ufahamu. Wachawi wana tabia ya kuchukua ufahamu wa mtu na kuhamishia kwa mtu mwingine. Ukikamatwa ufahamu ni sasa umekamatwa mwili mzima. Hii sio tu kwa wanafunzi, hata kwa watu wengine. Mtu akikuloga ufahamu, ina maana ufahamu wako hujitambui. Yaani anachukua kile kitu ambacho kinakufanya wewe ujitambue, ujijue. Sasa akichukua kile kitu ambacho wewe hujitambui, hujijui, hapo inakuwa ni ngumu kuelewa. Hata ukifanywa nini wewe unakuwa huelewi. Hata ukiambiwa nini wewe unakuwa huelewi. Unatembea tu kama msukule, unatembea tu kama mtu ambaye amekufa anatembea, au mtu ambaye amefunga macho anatembea, hajui mbele kukoje, hajui anapitaje, lakini yeye anatembea tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo ningependa kuambia maneno machache. Bora uombe Mungu akupe hekima, wisdom, kuliko akupe akili. Unaweza ukawa na akili za maisha lakini ukawa huna hekima. Unaweza ukawa na akili za darasani ukawa huna akili za maisha. Omba Mungu akupe hekima. Unapopewa hekima ya Mungu ndipo unaweza kuchanganua mambo na kujua jambo hili linafanyikaje, jambo hili halifanyiki hivi, jambo hili linafanyika hivi. Lakini ukikosa hekima, ina maana wewe inabidi umuombe Mungu akupe ile hekima. Utaomba maneno yote, utaomba vitu vyote, lakini hekima ya kimungu ndiyo inaweza ikakugusa, ikakushikilia wewe, ikakufanya wewe uonekane mtu.
Lakini bila hekima, bila ufahamu, kujitambua, kujielewa, unaweza usijijue. Sasa ni vitu gani ufahamu huwa unatekwa vipi? Ufahamu huwa unatekwa vipi? Kutojua kama ufahamu wako umetekwa, haupo. Ufahamu ukitekwa, unaweza ukajua akili yako haipo, haipo sawa, haipo kawaida. Hiyo ndo tunaitwa kutekwa kwa ufahamu. Wewe unaweza ukajiona unatembea, kuna vitu unavifanya ukaona unafanya sawa, lakini kumbe hufanyi sawa. Watu wakikuangalia wanaona huyu vipi, mbona anafanya hivi, mbona yuko hivi? Kumbe ufahamu wako umeshakamatwa, ufahamu wako umeshatekwa, ufahamu wako umeshanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tena njia nyingine kujua kama haupo sawa, kama hiyo ambayo nimeelezea. Nyingine, kutojielewa kifanyike nini. Leo unataka hiki, kesho unataka hiki, kesho kutwa unataka hiki. Yaani hujui what you want. Ukiulizwa what do you want, uelewi unataka nini, hujui. Yaani hupo hupo. Leo una maamuzi haya, kesho una maamuzi haya, kesho una maamuzi haya, kesho una maamuzi haya. Yaani ufahamu wako haujakaa sawa. Na kama ufahamu haujakaa sawa, ina maana huwezi kusonga mbele, huwezi. Yaani kama kuna vitu vinakuzunguka, ufahamu wako kama umetawaliwa, ufahamu wako kama umekamatwa, ufahamu wako kama umeshikiliwa, hauwezi kufanya chochote, kwa sababu kila maamuzi unayofanya yanakuwa hayaeleweki eleweki. Leo yanaamua hivi, kesho yanaamua hivi. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu sana wewe kusogea, kwa sababu tayari akili haiko sawa. Akili inapelekwa pelekwa, ni kama remote unavyoiwasha kwenye TV, tap tap tap, inabadilisha tu channel, haielewi inaenda wapi, inabadilishika. Bwana Yesu asifiwe. Kutojua kama ufahamu wako haupo, hiyo nimeelezea. Kutokosa utii pia hii ni mojawapo ya kutojielewa. Kukosa utii ni mojawapo kutojielewa. Unakuta mtu unamshirikisha jambo anashindwa kulifanyia kazi, na unamwambia hili jambo la msingi, hili jambo la... Naweza nikaelezea kwa wanafunzi. Wanafunzi unaweza ukaambiwa soma soma hapa mpaka ufike hapa. Mtu anataka anaenda kuweka mapenzi mbele, mwisho wa siku yale mapenzi yanaenda kumharibu. Unakuta mwanafunzi pia huyo huyo anaambiwa fanya hivi, lakini anaenda kinyume na vile anavyoambiwa, hatii. Unapokosa utii ndipo unakosa mafanikio, unakosa baraka za Mungu, ufahamu wako unakuwa hueleweki, unacheza. Nyingine ni aina ya kujitambua kama ufahamu wako haupo sawa. Ni aina gani ya kujitambua? Njia ya maono kufunuliwa. Ukitaka Mungu, kama ukiwa na bahati na unamshika Mungu, Mungu anaweza akakufunulia kwamba hapa papo sawa. Kama unajitambua, unaweza ukajijua hapa papo sawa, pana shida. Nini cha kufanya ili ufahamu wako wewe uweze kurejea? Ufanye nini ili ule ufahamu au ukae sawa? Kuomba kwanza. Hakuna mtu ataweza kurudisha ufahamu wako, labda uende wazungu wanaweza wakatumia kwenda kwa madaktari, kutengenezwa huko madawa, kutengenezwa huko kisayansi zaidi, lakini Mungu ndio anarudisha ule ufahamu wako. Naweza nikatoa mfano kwamba unaweza kunakuta watu, mtu ana akili darasani sana, anafanya vizuri sana, anaonekanika sana, lakini ikifika wakati wa mtihani anaingiwa na hofu, uoga, anakuwa hawezi kufanya jambo. Amesoma hili lile la somo, baada alifanyie kazi, hawezi kulifanyia kazi. Ufahamu unakuwa umeshatekwa, umeenda kwengine, anakuja hajielewi. Siku ya mtihani yeye hajui kama ni mtihani, hajui kama ni nini, yeye yupo yupo tu. Kwa hiyo kuombewa ndipo ufahamu wako unaweza ukarudi. Maombi ya kujifungua. Maombi ya kujifungua namaanisha haya, sorry niliandika hapa vibaya maana nikasielewi. Maombi ya kujifungua kwa sadaka. Kuna maombi mengine without sadaka hayafunguki, inategemea na kifungo cha mtu.
Bila kufunguliwa na sadaka. Kama mtu alichukua ufahamu wako na akili zako akaenda kwa mganga wa kienyeji akachinja mbuzi, wewe unategemea ukaenda pale ukamwambia tu Mungu, ninaomba nirudishie. Toa sadaka kama aliyotoa yeye. Wewe utatoa mbuzi, utatoa kuku, utatoa ng'ombe, lakini utatoa kile kitu mbele za Mungu, atakipokea. Atajua kabisa mwanangu amekuja, anataka afunguliwe. Wao walitumia sadaka kule ya kumwaga damu. Je, amenipa nini na mimi ili kuvunja ile sadaka ya kwao? Kwa hiyo lazima tujifunze ili kuweza kufunguliwa ufahamu. Tunaweza tukatumia sadaka ya kufunguliwa. Lakini bado hapo nataka niwatie moyo kwa wale ambao fahamu zao bado haziko sawa. Leo day 1 tunaomba maombi ya fahamu, wanafunzi wote wa kidato cha 4 wakaweze kufunguliwa fahamu zao ili tukaweze kupata division 1, tukaweze kupata division 2. Tunataka 1 and 2 zijae. Kama kuna adui ameteka hizo fahamu zao, basi Mungu akapite na kufungua fahamu zao, akaachilie hiyo neema na akafungua hizo fahamu ambazo adui amezikamata kwa wanafunzi. Amen. Twende basi tukaombe ili Mungu akaonekanike katika kufungua fahamu za wanafunzi au fahamu ya yoyote ambaye ananitazama, anajiona ambao hayuko sawa, anafanya vitu ambavyo vile havistahili kufanyika, ina maana ufahamu wake haupo. Amen. Baba, katika jina lako takatifu, asante kwa kibali chako, asante karabasiki likoroboshanda rabasi manda rabasiki likoroboshanda rabasika rabashanda rabosi. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, rabo shanda rabasika rabashanda rabasi. Tazama, ninafungua fahamu za watoto wako, ninafungua fahamu za mmoja mmoja, ninafungua fahamu za mmoja mmoja, ninafungua fahamu zao. Mungu mtakatifu, kafungua hizo fahamu. Bwana Mungu wa majeshi, fungua fahamu za watoto wako, kwa maana wanahitaji kuelewa darasani, wanahitaji kukumbuka chochote ambacho Bwana umewasemesha, chochote Bwana ambacho kipo katika maisha yao ambacho hakielewi na kukitarabasika rabosika rabosi. Mungu mtakatifu, ninafungua hizo fahamu, fahamu zao zikafunguke sasa, fahamu zao zikafunguke sasa. Naona hizo fahamu zinafunguka, naona hizo fahamu zinafunguka, naona Bwana anafungua hizo fahamu, naona Bwana anafungua mtoto mmoja mmoja, kila adui ambaye ameiba fahamu zao, kila adui ambaye ameshikilia fahamu zao, ninazifungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninazifungua hizo fahamu zikaweze kujitambua, zikaweze kujijua, zikaweze kufanya vile vitu vinavyotakiwa kufanyika. Nafungua hizo fahamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hizo fahamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona fahamu zao zinafunguka, naona fahamu zao zinafunguka, naona hizo fahamu zinafunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua sasa hizo fahamu zikafunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wanapoenda kufanya ile mitihani, Mungu wa majeshi, achilia hizo akili zao, achilia hizo akili zao, rejesha hizo akili. Adui ambaye ameteka fahamu zao, adui ambaye ameshikilia fahamu zao, nazirejesha sasa, narejesha hizo fahamu, narejesha hizo fahamu. Naona fahamu zinarudi, naona akili zao zinarudi, ambazo adui aliziiba, ambazo adui aliziiba, ndiyo narejesha kwa mtoto mmoja mmoja, ambao watu walienda kwa waganga, ambao watu walienda kwa waganga wakarabasiki likorobosaka rabasi, ndiyo nazirejesha, narejesha hizo fahamu. Naona fahamu zinarudi, naona fahamu zinarudi, naona fahamu zinarejea, naona fahamu zinarejea, naona fahamu zinarejea kwa damu ya Yesu. Naona fahamu za watoto ndiyo zinarejea, naona fahamu za watu naona zinarejea. Mungu anarejesha hizo fahamu, Bwana majeshi anarejesha fahamu zao. Naona fahamu zinarejea, naona fahamu zinarudi, naona akili zinarudi. Kuna wengine akili zao haziko sawa, kuna wengine akili zao zimeshikiliwa. Nazifungua hizo akili, nazifungua hizo akili ya kuweza kufanya jambo fulani, ya kuweza kufanya jambo fulani. Nafungua hizo akili, naona akili zinarejea, naona akili zinarejeshwa, naona akili zinarejeshwa. Yoyote anaotumia akili zako na achilia sasa, kibali cha Mungu kikashuke sasa, kibali cha Bwana kikapite sasa. Naona Bwana ananyang'anya akili zako, ananyang'anya akili zako kwa yule adui ambao ameshikilia akili zako, kwa yule adui ambao amekamata akili zako. Naachilia kuelewa, Naachilia uelewa, naweka uelewa ndani yako. Kila ile roho ambayo inakufanya usiweze kuelewa, naachilia uelewa. Naona uelewa unaingia, naona uelewa unaingia, naona uelewa unaingia, naona uelewa unaingia, naona uelewa unaingia. Ndio huo uelewa unaingia sasa, huo uelewa unaingia sasa. Kuna watu wakifundishwa hawaelewi, kuna watu hawana uelewa wa kuelewa. Ndio Bwana anafungua sasa. Bwana anafungua sasa. Naona Bwana anafungua, naona Bwana anafungua, anaweka uelewa mpya, anaweka uelewa mpya, anaweka uelewa mpya kwa damu ya Yesu, anaweka uelewa mpya kwa damu ya Yesu, anaachilia uelewa mpya kwa damu ya Yesu. Naona Bwana anaachilia uelewa mpya, naona Bwana anaachilia uelewa mpya kwa damu ya Yesu. Naona Bwana anaachilia kwa karabasi karabasi, naona Bwana anaachilia uelewa mpya kwa damu ya Yesu. Naona Mungu anafanya kazi. Naona Mungu anapita mwenyewe kuwahudumia watoto wake. Bwana majeshi anapita, Bwana majeshi anapita, anafungua hizo akili, anafungua huo uelewa, anafungua kuelewa, anafungua huo ufahamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona Bwana anafungua sasa, naona Bwana anafungua sasa. Mkono wa Bwana unapita, naona mkono wa Bwana unapita, naona Bwana anapita, naona anaondoa hiyo hofu, anaondoa huo uoga. Naona Bwana anaondoa hiyo hofu ya kufanya mitihani na kusahau kila kitu, anarejesha hiyo roho ya kukumbuka, anaweka hiyo roho ya kukumbuka. Roho ya kukumbuka inaingia ndani yako, roho ya kukumbuka inaingia ndani yako, roho ya kukumbuka inaingia ndani yako. Kila roho za kusahau naziondoa, kila roho za kusaulishwa naziondoa, kila roho za kusaulishwa zinaachia sasa. Damu ya Yesu naona inapita, damu ya Yesu naona inafungua, damu ya Yesu naona inakomboa, damu ya Yesu naona inapita, damu ya Yesu naona inapita, damu ya Yesu naona inapita, damu ya Yesu naona inafungua. Ndiyo hiyo damu ya Yesu inapita sasa, inafungua sasa, inakomboa watoto wa Mungu, wanakombolewa fahamu zao, akili zao naona zinakombolewa, naona akili zinakombolewa, naona akili zinarejeshwa, naona akili zinarejeshwa, naona akili zinarejeshwa, akili zao zinarudi sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukae juu yao, mkono wa Bwana ukapite sasa, mkono wa Bwana ukarabasaka rabasaka, mkono wa Bwana ukarabasika rabasaka rabasaka. Naona nguvu za Mungu zinapita kwa watoto wao, naona nguvu za Mungu zinapita kwa mmoja mmoja. Mungu wa majeshi anaenda kujidhihirisha. Bwana wa majeshi, tunakataa kila roho za kufelishwa, kila roho za kufelishwa tunazikataa, kila roho za kufelishwa tunazikataa. Damu ya Yesu inaachilia roho ya kufaulishwa, roho ya kufaulishwa, roho ya kuinuliwa, roho ya ongezeko inapita sasa kwa damu ya Yesu. Pokea kufaulu, pokea kufaulu kwa damu ya Yesu, pokea kufaulu kwa damu ya Yesu. Roho ya kufelabasi, roho ya kufelishwa inaachia sasa, roho ya kufelishwa inaondoka sasa kwa damu ya Yesu. Naachilia nguvu inapita sasa, naachilia nguvu inapita sasa kwa damu ya Yesu. Naona mkono wa Bwana unapita, naona mkono wa Bwana unapita, naona Bwana akitenda, naona Bwana akifanya. Kanda rabosaka rabosi manda rabasika rabasi kanda rabasanda rabosi. Navunja kila roho za visasi, navunja kila roho za uadui, navunja kila mapando ya uadui, milango yote ambayo unatumia adui ninaifunga ile milango yote. Damu ya Yesu inamiminika, damu ya Yesu inawafunika, mkono wa Bwana unawafunika. Naona Bwana akitufunika, naona Bwana akitufunika, naona wingu la Bwana likiwapigania, wingu la Bwana likiwatetea, wingu la Bwana likishuka. Kanda rabosaka rabosi, katika jina la Yesu, amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Leo tumepata nafasi, tumepata kibali cha kufanya day one maombi kwa ajili ya form 4, lakini hata na wewe pia anaweza akakugusa ukayapokea hayo maombi yakakufungua kwa namna moja au nyingine. Mungu wetu mwaminifu. Somo la leo lilikuwa, maombi ya leo yalikuwa kwa ajili ya kufunguliwa ufahamu. Watu fahamu zao zimekamatwa, akili zimekamatwa. Unakuta mtu anamng'ang'ania mtu ambaye anaambiwa kabisa huyu mtu sio, lakini yeye anataka kumng'ang'ania. Anakuta huyu mtu anaambiwa huyu mtu anafanya hivi na hivi, lakini bado mtu anataka kung'ang'ania. Mungu leo anaenda kuachilia ule ufahamu. Unapofunguka ule ufahamu wako, unaenda kujitambua na kujielewa, na Mungu akaingia ndani yako ili ukae kwa upya, ukaanze kwa upya popote pale ambapo umeenda tofauti. Mungu wa majeshi akafanya hiyo kazi. Ninawabariki siku ya leo, ikae ni baraka, mkabarikiwe sana na Mungu akawaonekanie katika siku ya leo. Tutaonana tena siku ya kesho mapema tu kama leo saa 4:30 au ikichelewa kidogo itakuwa saa 5 hiyo hiyo. Mungu atavyoniongoza na atavyonibariki. Barikiwe sana, nawapenda.